Na bila shaka hao ni viongozi wa Kiislamu wakizungumzia masuala hayo yanaendelea katika ukanda wa Gaza kule. Na tukisonga mbele, viongozi wa mrengo wa Azimio wamemkashifu vikali Rais William Ruto kwa kile walichotaja kama kuingilia masuala ya uongozi wa Azimio, hasa mgombea wa urais wa mrengo huo mwaka wa 2027. Wakizungumza mjini Bondo, kaunti ya Siaya, walipohudhuria hafla ya kumbukizi ya mazazi kwa Seneta Oburu Odinga, viongozi hao wakiongozwa na Raila Odinga wamesema rais anafaa kuzingatia maendeleo ya nchi na sio siasa za mwaka 2027, na kuongeza kusema kwamba Kalonzo amekuwa nguzo muhimu katika mrengo wa Azimio na watasimama na yeye kwa kila hatua. Kauli yake ikiungwa mkono na Kalonzo Musyoka ambaye alisema kabla ya viongozi kuzungumza kuhusu siasa za mwaka 2027 lazima madhambi yaliyotokea katika uchaguzi wa mwaka 2022 kuangaziwa ili kuwe na uchaguzi wa huru na haki.
Christ and His Church.
We agree.
Miongoni wetu hapa mtu atasimama sawa sawa. Yeye anafikiri yeye ni mwerevu zaidi, tutamwonyesha ati yeye hajui. Sawa sawa. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Yeye ni mtu mwaminifu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri?
La kuzungumza juu ya 2027 ambaye atapata fursa ya kusimama kwa pande wa Azimio. Kwanza anasema 2022 hatujakamilisha, we want to know what happened. Si ni kweli? Yeyote ambaye atasimama wakati huo mwingine will have a walkover, a walk in the park. Kenyans are fed up. Kenyans wamesema hii si serikali inaweza kuaminika. Si ni kweli? Bei ya mafuta usiku wa manane imeongezeka.
Badala ya kuongea mambo ya 2027, Bwana Ruto, wewe tuambie vile utashukisha bei ya mafuta. Wewe tangu ingie na mambo yako ya bottom up, kila kitu imetoka bottom imeenda wapi?
We want to tell you that we are behind you fully. Na yale mambo manne ama matano lazima zipitishwe.
Afisa wa polisi wa kike amedaiwa kumuua mumewe.